Kwa nini wasanii wa comedy sasa hivi mnaingia kwenye muziki? Yaani kwamba inamaanisha kwamba comedy sasa hivi hailipi ama ni nini? Ni kipaji kipo tu au ni nini?
Nafikiri mimi nijizungumzie upande wangu. Mimi mapema tu naanza comedy nilikuwa natoa miziki. Na miziki zaidi hata ya 10. Miziki nilofanya mimi vizuri ni kama miziki mitatu. Sasa mimi niliamua kujitwist pia kwenye muziki huo huo pia wa comedy katika kutafuta radha, amini katika kuwapelekea radha mashabiki wangu ya ucheshi, lakini ndani ya muziki. Kuna mashabiki zangu mimi wanapenda muziki, afu ni mashabiki zangu. Kwa hiyo kwa sababu wanapenda muziki, nawapa muziki na nawapa na ule ucheshi wangu. Kwa hiyo hata nikipata majukwaa nipate urahisi wa kufanya performance zangu. Sababu tumeona kwenye majukwaa comedian wengi wanaingia na nyimbo ya msanii au wanaenda kuperform nyimbo za wasanii, anashuka na nyimbo ya msanii. Sasa unaenda kutengeneza brand yako, wakati huo unaenda unakuwa unacheza na brand za watu tena pale pale. Kwa mimi nilitamani kwamba nikipanda nipande na wimbo wangu, kama nitafanya ucheshi au kama nitatumbuiza kidogo iwe ni nyimbo zangu, nikishuka iwe ni nyimbo yangu. Kwa hiyo ni katika kujitengeneza mimi binafsi kwenye hilo swala zima la muziki na sanaa yangu na career yangu kwa ujumla. Hao wengine wanaingia ingia ni miamko. Unakuta labda kaona labda mtu mwingine kafanya jambo limeenda, unaona ni kirahisi. Au labda kwa sababu mimi nina followers wengi, au labda mimi nina sauti au nini, anaamua na yeye afanye. Sasa unakuja kumuuliza unafanya hivi kwa mentality gani, target yako ni nini? Anakuwa hana majibu. Sasa hiyo ni miamko.
Kwa mfano nani ambaye pia unaona kabisa huyu ni comedian alafu pia anang'ang'aniza, yani hawezi huku kwenye muziki?
Kwenye nini? Kwenye muziki.
Kwa sababu wako wengi, nimemwona Ndaro naye anaimba.
Sasa miziki ya kikomedi ukisema haiwezi basi ndo muziki ndo mzuri. Yaani unajua muziki ya comedy, yani kusema huu ni muziki mzuri huwezi, kwa sababu tayari ni muziki wa comedy. Yaani ni ujinga ujinga tu. Yaani muziki yote ya kipuuzi puuzi tu.
Okay. Kwa hiyo unaona imba ujinga ujinga.
Sasa kama sijui Shubamiti sijui nini, sijui ni kome, sijui nini, saka fyuku nini. Sasa ni nyimbo kweli. Hazina ulali wa vina, hazina do re mi fa sol la ti do. Hazipandi nota, hazirudi, yani unachoka.
Mtaweza kweli? Kuna Dogo Lema, waamini Dogo Lema, yuko dogo nani yule? Dogo Pattern. Unawaweza wale madogo?
Sasa ushasema dogo sasa na.
Sasa si majina unajiita.
Mtu mpaka ashakuwa dogo ni dogo tu maisha yake yote.
Wakina Young Dee walikuwa wanajiita na kina Young Dee, wewe sasa unajiita Dogo Lema, Dogo Pattern.
Yaani mtu akishakuwa dogo ni dogo tu. Yaani tayari kaamua kujidogosha ni dogo tu.
Sasa unaona madogo anaweza, Dogo Lema si unaona anaweza.
Mimi level yangu mimi na ndio Marioo, Diamond, Harmonize, Alikiba, mimi.
We. Mnombo niache bwana.
Wasanii watano tu. Na Jux ndo simuwezi. Simuwezi Diamond, Jux, Harmonize, Alikiba, Marioo. Wengine wote hamna kitu.
Paka dada kacheka.
Ndio, mimi nakwambia.
Kwa Babantu unaweza wewe? Babantu.
Mabantu wamepoa saizi, hamna kitu. Mabantu si nyimbo yao tu moja ile ya nini sijui leo Mungu amekuona basi. Nyimbo nyingine nyimbo gani?
Kwa hiyo wasanii wote uliowataja ndio wanakuweza, wengine hawakuweza.
Hao ndio wataja hao watano hao. Au mimi ndo siwawezi. Kwa sababu tumesema mwenyewe tuongeage vitu vya ukweli. Sawa. Wengine wote hamna kitu. Hamna, mimi huwezi ukanipambanisha mimi sijui na kina sijui Voice, sijui Dayo, sijui nani, watoto wadogo, hamna kitu. Mimi nyimbo zangu mimi noma. Nimetoa nyimbo juzi siku mbili na challenge 30,000. Ukibaguliwa baguka, ukiblokiwa blokuka. Inapigwa hadi Ulaya. Afu hata Italia si Ulaya au?
Ulaya gani? Ulaya.
Ulaya kabisa mzungu. Ana tattoo humu shingoni.
Wanazipiga huko nyimbo zako.
Wanapiga huko Kongo, huko ndo hatari.
Wacha.
Sema tu na niliopoa management.
Poa management.
Poor management.
Sasa tutafute management ambayo pia inaweza kukusaidia wewe.
Sasa managers wengi ni waweziwezi tu, umeona wananyonya sana. Sasa nipata hivyo. Kwa hiyo yani natamani nipate management ya kueleweka kabisa ambayo hawanyonyi wenyewe, yani kwa hiyo tupate mimi 90% wao 10%.
Okay.
Fresh. Lakini sasa managers wa Bongo wengi wao 80%, msanii 20%.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unakuta ndio hivyo.
Hivi kwa kuangalia Mwanya, sema kwa mwazi tu. Hivi comedian gani ambaye pia unamwangalia sasa hivi unaona kwamba bana huyu kwa kweli comedy amevamia vamia tu, sina uhakika na miaka yake miwili mbele huyu. Yaani yupo yupo kama hayupo.
Yupo hivyo kama hayupo.
Maana hii fani yenu yenyewe imevamiwa siku hizi, comedian karibia 800 kidogo hivi.
Kwenye comedy, si ndio?
Eh.
Kwenye comedy ya mtu ambaye sina uhakika naye miaka miwili ya mbele ni Ndaro kwa kweli.
Ndaro. Kwa nini Ndaro?
Kwenye comedy, yani kwenye comedy baada ya miaka miwili yule sidhani kama atakuwa ni comedian.
Eh.
Atakuwa tayari kashadondoka au atakuwa kashaenda kwenye mambo mengine.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu naona ana focus na mziki, alafu pia ana focus na nini? Na Lamine Yamal, yani mambo ya mpira mpira. Unaweza ukashangaa mtu tayari tushampoteza, yupo Lipuli huko au yupo sijui Maji Maji, Mashujaa, au labda yupo tayari kwenye mziki na nini hivyo.
Mm.
Yule ndo sina uhakika naye.
Yaani mimi yani ni point yangu ni kwamba yani hajui kuchekesha au? Yaani mimi ninachomaanisha kwamba hajui kuchekesha. Yaani point yangu ni kwamba
Yaani yeye hajui anataka nini kwenye maisha yake sasa hivi.
mm. Na mchekeshaji ambaye pia anachekesha, yani unaona ah, huyu hamna kitu.
Hivyo, maana ni mchekeshaji ambaye anachekesha afu ni tuseme hamna kitu. Sifuri kabisa.
Eh.
Anko Zala hamna kitu.
Hawezi.
Hamna kitu, hawezi. Anahangaika hangaika tu, anazura zura tu mjini.
Danki danki no position.
Dank dank no position.
Noma sana.
Au nikutajie hata 10 au?
Wewe wataje wote. Comedian wako 10 ambao unaona kabisa hapa hamna kitu.
Hawajui chochote, si ndio?
Eh.
Namba 1 kiboko kabisa ambaye hamna kitu ni Anko Nzala.
Mhm. Wewe unavyomuona.
Sawa. Namba 2 ambaye hajui kuchekesha naona ni Shafi. Shafi hamna kitu. Anapambana sana lakini hamna kitu.
Mm.
Na Nanga, yani nikisema Shafi na Nanga, Nanga naye hamna kitu kama jina lake tu lilivyo Nanga. Hao watatu, si ndio?
Wananchi watakushambulia nanga.
Nanga hamna kitu. Namba 4 Mboneke.
Ah, hizo chuki binafsi.
Mboneke anachekesha, Mboneke anachekesha au chizi huyu?
Sasa hizo chuki binafsi eh.
Haya, namba 5 huyu nani? Sijajua sasa Eliud akishaoa, sijajua kama ataendelea na hii kazi.
Eh.
Eliud sanaoa.
Ah, yani anajua kuchekesha wajui.
Eliud?
Eh.
Eliud anajua, ngoja kwanza. Kipotoshi ndio nilikuwa namtafuta Kipotoshi. Kipotoshi hajui.
Hajui kuchekesha.
Hajui kuchekesha. Kipotoshi angeenda kwenye ngumi kama mkali wenu.
Ah, kwa hiyo unaona kwenye ngumi kule ndo anafiti.
Angeenda kwenye masumbwi. Sasa anashinda gym ya nini? Yaani mchekeshaji unashinda gym kutafuta nini?
Ah, sasa mbona wako kina nani na wenyewe wanashinda gym?
Nani?
Wakina Joel Master.
Juma sana anashinda gym.
Eh, umeona yeye anapiga piga mazoezi wakina Koi na wenyewe wanachekesha lakini wanashinda gym.
Kwa hachekeshi.
Ah, sasa kwa yule si mchekeshaji yule, kwa nini anavyokuwa anafanya pale kwenye stand up comedy so eh?
Si ndio bosi? Si ndio bosi?
Ah, anavyokuwa pale kwenye eh?
Unamuita kakoi, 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 kakoi. Si ndio bosi?
Ah, sasa hiyo si mm.
Hachekeshi. Yule ni kama hyper. Yule sio mchekeshaji, yule ni hyper. MC. Boss.
Au chuki zako binafsi, maana nasikia bana una beef bana anacheka tu.
Da, cheka tu wanangu wale. Maana nawaungisha sana tu.
Ah, anasikia una
Akiweka jukwaa lolote na wanatoa hela yangu na nanunua tiketi na kaa pale mbele.
mm.
Nawaungisha sana.
Ulikuwa unasikia kuna kipindi uligoma kwa sababu ya mazingira ambayo walikuwa wanakuhitaji kwenye zile content zao za kutangaza show, unasema wanakulipa hela kidogo, ukawakataa, ukamkata mpaka Shafi Brand. Ndio maana unasema kwa Shafi hajui kuchekesha. Nimeisikia hiyo.
Mimi hamna, mimi nawasupport sana.
Mm.
Mimi kutokuwa kwenye jukwaa lao haimaanishi kwamba eti ni against nao.
Mm.
Nawasupport sana. Marafiki zangu sana wakina Said, wakina nani wote.
Mm.
Kwa hata baadhi pia matukio nafikiri nimeshiriki hata kuwatangazia, hata kusimama pia kwenye jukwaa na nini.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Okay.
Ila tunaongea tu vitu vya ukweli ukweli.
Mm.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.